Asante sana bwana chairman. Naona leo speaker yuko, ni chairman ndio yuko. Mr. Speaker, lazima watu walipe madeni Kenya hii. Mr. Speaker, watu waache kukaa na madeni za watu wengine Mr. Speaker. Mr. Speaker, lazima watu walipe madeni Kenya hii. Mambo ya watu kuwa wakora na wanakaa na madeni za wengine hawataki kulipa, hiyo biashara lazima tumalize Kenya hii Mr. Speaker. Mr. Speaker, 2013 Wakalenjin walipatia Uhuru Muigai Kenyatta kura. Mr. Speaker, wakarudia 2017. Maraga Kanali tena Wakalenjin wakarudia. Hiyo ikakuwa ni mara ya pili. Mr. Speaker, kumaanisha Wakalenjin wamepigia Uhuru Muigai Kenyatta kura mara ngapi? Mara tatu, Mr. Speaker. So kwa hivyo sisi pia tunaambia watu wa mlima wapigie Ruto kura zake. Wamempigia mara ya kwanza na sasa wanataka sasa wampigie mara ya pili. Maana Wakalenjin wamempigia Ruto nani Uhuru Muigai Kenyatta mara ngapi? Mara tatu. So kwa hivyo watu wa Mount Kenya bado tuko na deni yenu, mumalize deni kwanza ndio mkuje sasa msapoti candidate wengine. Lakini mambo ya kupigia Ruto kura mara moja alafu mnahepa mnaenda kutafuta candidate mwingine, hakuna pahali mnaenda. Lazima mumalize nini? Mumalize deni. Wakalenjin walipigia Uhuru Muigai Kenyatta mara tatu, so kwa hivyo nyinyi pia lazima mpige mara ngapi? Mara mbili. Mlipiga 2022 na lazima umalizie 2017 ili amalizie miaka 10. So kwa hivyo Kenya hii lazima watu waache ukora, watu waache ukora, watu waache ukora, watu waache ukora. Watu wa mlima mlipe deni, mlipe deni, mlipe deni. Wakalenjin waliwapigia kura, so kwa hivyo lazima nyinyi pia mumalize. Na vile nilisema waliwapigia mara ngapi? Mara tatu. Mlipigia Ruto mara ya kwanza, sasa mmebakisha mara ya mwisho. Sasa sasa mnahepa ati mnaendea nani? Mnaendea nani? Matiang'i. Matiang'i, hao watu wanakuchezea. Wanakuchezea Matiang'i, watakufanya vile alifanya Ruto. Wakalenjin waliwapatia kura, sasa wameenda kwa Wakisii, kudanganya Wakisii. Hapa lazima tujue nani mkora na ni nani anachezea mwingine. So kwa hivyo Ruto lazima apewe haki yake. Nyinyi watu wa mlima muache ukora.